Basi leo tunasonga mbele na episodi ya 21 ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Na leo tunaanzia hapa, tunaanza na Seoli. Sasa akiwa anarudi nyumbani kwa mashamani, anakutana na binti Yeoni. Sasa hii inamshtua, anasema madam, lakini Yeoni anamwambia shh, alafu anamchukua, wanaingia ndani. Wanapofika ndani, Seoli anamuuliza nini kilitokea? Tunasikia kwamba ulipotea njiani. Kwa hiyo tulikuwa tuna wasiwasi kweli yani. Nilizimia, kwa hiyo akanipeleka kwenye matibabu. Kwa hiyo sasa hivi uko sawa? Ndiyo. Lakini Seoli, nilipozimia nilianza kukumbuka vitu. Kukumbuka vitu? Ndiyo. Nimekumbuka maisha yangu kabla ya kuwa shamani. Aisee, Seoli anashtuka. Maisha yangu kabla ya kuwa shamani unayakumbuka? Hapana, mimi kipindi hicho sikuwepo. Aha, au kuwepo. Basi niambie, ni lini ulikutana na shamani mkuu? Ilikuwa ni kabla yangu mimi au baada yangu? Mbona nilishakwambia niliuzwa na mmiliki wangu wa kwanza, kwa hiyo nikatoroka. Ndio nikakutana na shamani mkuu na wewe. Ndio hivyo. Seoli, abe, kwa nini ulinidanganya? Hey, binti anashtuka. Mimi nilikuona wakati mnanitoa kaburini, nilikuona ulikuwepo. Aise, kunaanza kunoga bana. Yeoni amekumbuka kila kitu. Sasa upande wa pili huku Queen Dowager anauliza alikuwa ni mzima asubuhi? Profesa anasema ndio. Yaani kwa mara ya kwanza leo ndo nimeona mtu kaingiliwa na mzimu alafu amepona. Sijawahi kuona. Anatetemeka kinoma yani. Kumbe inaonekana ni shamani mwenye uwezo mkubwa sana eh? Yaani profesa haamini macho yake. Kwa hiyo mmeshampeleka uhamishoni. Kiukweli, yani profesa leo sasa kiukweli anaogopa. Sasa anamsimulia Queen Dowager kwamba mzimu ulisema upo tayari kuondoka, lakini una ombi moja tu. Na ombi lenyewe ni kwamba unahitaji muda kidogo kwenda kufanya maombi kwenye nyumba ya mashamani kwa siku chache. Na endapo wasipomruhusu, basi wote ambao wameshirikiana kwenye hili jambo kumleta binti humu ndani, kitakachowakuta sio poa, kuanzia wao na vizazi vyao vitatu vinavyofuata, yani roho zitakavyowasumbua wataona cha moto. Ina maana umemruhusu. Sasa nakataaje mtukufu? Unataka tupigwe laana mimi na kizazi changu chote na wewe mwenyewe? Maana hili jambo ni serious, sio utani. Hizi roho zina kisirani. Kwa hiyo ni bora tu tufanye ambavyo inataka. Sasa itakuwaje kama akitoroka? Usiwaze kuhusu hilo. Kuna mtu nimemweka anamwangalia muda wote. Sasa Queen Dowager anamwambia kwamba pamoja na yote hayo unatakiwa uhakikishe hii inabaki kuwa siri. Amna shida, nimekuelewa. Haya bana, mambo yanazidi kuwa mambo. Sasa upande wa pili huku Seoli anaomba msamaha kwa Yeoni, anaomba msamaha kwa kumdanganya muda wote huu. Yeoni anasema sina muda mrefu, tutaombana msamaha baadaye. Kwa sasa hivi nataka uniambie kila kitu unachokifahamu kuhusu kinachoendelea. Ni nini ambacho shamani mkuu alikwambia mpaka ukanificha ukweli miaka 8 yote? Seoli anasema kwamba ili kuokoa maisha yako na ule ugonjwa wa kichawi, shamani mkuu alikupatia dawa. Dawa iliyokufanya ufe kwa muda mfupi, alafu baadaye akakutoa kaburini. Alinipatia dawa iliyoniokoa. Waliogopa kukupa cheo cha Crown Princess ukiwa unaumwa ugonjwa wa kichawi ingekuwa ni uasi. Kwa hiyo ikawabidi wafiche ukweli kuhusu ugonjwa wako, na njia pekee ya kufanya hivyo ni wewe kuanza maisha mapya. Ina maana muda wote huu baba alikuwa anafahamu kwamba mimi ni mzima? Ndiyo. Ili kuokoa maisha ya familia yake na maisha ya binti yake, alisema hii ndio njia pekee iliyobakia. Kwa hiyo sikuruhusiwa kumwambia mtu yoyote kwamba wewe bado uko hai. Kama ni hivyo, ina maana ni kweli ulikuwa ni ugonjwa wa kichawi. Unachokisema ni kweli. Lakini nini? Sasa Seoli anasema kila nilipojaribu kumuuliza shamani mkuu kwa nini umepoteza kumbukumbu, majibu yake nilikuwa siyaelewi. Kwani alisemaje? Alisema ni kwa sababu nguvu zako bado hazijakuwa, au ni kwa sababu hauwezi kuzicontrol ndio maana ulipoteza kumbukumbu. Hayo ndio yalikuwa majibu yake. Lakini at least Angeiambia hata familia yangu. Angeiambia ukweli kwamba mimi bado ni mzima. Kama angefanya hivyo, alisema maisha yako yangekuwa hatarini. Yaani angewaambia maisha yangu yangekuwa hatarini? Ndiyo. Mara nyingi sana nilitamani niende nikawaambie, lakini aliniambia kama nikifanya hivyo nitakuwa nimekuua wewe na familia yako. Kwa hiyo ili niweze kukulinda, niendelee kunyamaza. Naomba unisamehe madam, sikuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya kunyamaza na kufunga mdomo wangu. Lakini Seoli, ni ajabu. Ajabu gani? Sikumbuki kuipokea miungu yoyote. Hata shamani mkuu hajawahi kunipatia baraka zozote zile. Una maana gani? Bila kupewa baraka na shamani mkuu hauwezi kuwa shamani. Lakini amenileta hapa na kunifanya niwe shamani wa kifalme. Akanifanya kuwa hirizi ya kumtibu mfalme. Nakumbuka miaka 8 iliyopita alikuwa ndo shamani mkuu wa kifalme, na kila mtu alikuwa anafahamu alikuwa na ukaribu sana na Queen Dowager. Hauoni kuwa ni ajabu nilipochaguliwa kuwa Crown Princess ndio nikapata ugonjwa wa kichawi? Na kwa nini mtu aliyeniokoa ni shamani mkuu? Na yote niliyokuwa naamini kuwa ni maono, kumbe zilikuwa ni kumbukumbu zangu mwenyewe. Sasa nini ambacho kinaendelea? Kwa nini niliumwa ugonjwa wa kichawi? Na kwa nini shamani mkuu ndo alinisaidia? Ni nani aliyenipatia ugonjwa wa kichawi? Au niende nikamuulize shamani mkuu? Hapana, usiende. Siwezi kumwamini mtu yote kwa sasa. Natakiwa niwe makini mpaka nitakapowafahamu maadui zangu ni wakina nani. Haya bana, sasa wanasikia mtu nje anapiga hodi, na shamani anapotoka nje kuangalia anakuta ni Enuchi wa mfalme. Anamkaribisha kwamba karibu, nini kimekuleta? Shamani mkuu Jang yupo ndani. Shamani mkuu aliondoka jana kwenda kufanya maombi mlimani. Mlimani? Ina maana anarudi lini? Basi mfalme anapewa taarifa, mlimani ameenda kufanya maombi. Ndiyo, na amesema atachelewa kidogo maana anaenda pia kuliangalia kaburi la rafiki yake aliyefariki zamani. Sasa mfalme anaongea moyoni kwamba yani muda kama huu ndo ameenda mlimani, kuna kitu hakipo sawa. Mfalme anainuka anasema kwamba anaenda kupunga upepo, lakini baada ya kutoka nje, wakiwa njiani wanakutana na Malikia. Unaelekea wapi muda huu mfalme? Naenda kupunga upepo kidogo tu. Lakini mfalme anapoondoka, Malikia anasema naomba niende nikaandae chakula tuweze kula pamoja, mimi tayari nimeshakula. Lakini kabla ya kuondoka, anamgeukia Malikia, anasema kama vipi twende tukatembee tembee pamoja. Aisee, hii inampa furaha sana Malikia, na sio Malikia peke yake, hata Enuchi pia. Naona hapo unyama hapo, mfalme umetisha. Lakini wakiwa wanatembea, wanapita kwenye kile chumba ambacho zamani alikuwa analala binti Eoni, chumba ambacho alitokea siku anapoondoka. Malikia anamuongelesha mfalme, lakini mfalme yuko mbali sana. Yaani huwa akifika hii sehemu anakuwa amezama sana kwenye mawazo, yaani ameganda kabisa. Malikia anamuita lakini mtaalamu hata asikii, inabidi amuite tena mfalme. Hapo ndo mtaalamu anashtuka. Kumbe anageuka. Kumbe niko na mwingine. Umesemaje? Mbona uko hivyo? Mimi nitasubiri. Utasubiri nini? Nitasubiria mpaka siku ambayo mfalme utaugeuzia uso wako kwangu, na wala sitakwambia umsahau yule mtoto aliyekufa. Haya bana, Malikia anasema kwamba yupo tayari kusubiria. Anasema kwamba mfalme ni jua na Malikia ni mwezi. Kwa hiyo mwezi kazi yake ni kumulika usiku, jua kazi yake ni kumulika mchana. Kila kimoja kina kazi yake, lakini kama jua likitaka kuuangalia mwezi, basi mwezi upo tayari kujitokeza hata mchana. Sasa hii inamkumbusha mfalme ile siku ambayo alimpatia zawadi binti Eoni, zawadi ya kibanio ambacho alikiita mwezi unaolikumbatia jua, the moon that embraces the sun. Na upande wa pili huku binti naye ameshikilia kile kibanio ambacho mfalme anakikumbuka sasa hivi.
Wanasema sumaku, ukimwaza unayempenda naye anakuwaza. Kwa hiyo wote wawili wanaikumbuka siku moja, ile ile siku ambayo waliagana kwa mara ya mwisho. Na mfalme anapokumbuka ile siku inampatia tabasamu. Siku hizi mfalme huwa ananuna muda wote, lakini anatabasamu bana. Kumbukumbu nzuri nzuri. Yaani mpaka mfalme ana imagine kwamba amesimama na binti Yeoni. Anamuona Malikia kama ni binti Yeoni. Yaani hebu imagine uko na mtu unayempenda lakini akikuangalia wewe anamuona mtu mwingine. Yaani hii ni hatari se. Da. Basi upande wa pili kwa Yeoni huku Seuli anakuja akiwa amevaa nguo za kike, hatimaye, maana kitambo sana kuvaa hizi nguo. Haya bana, upande wa pili huku maaskari wanaambiwa kwamba wanaruhusiwa kuondoka maana adhabu ya Prince Kim imeshaisha. Na askari wakiwa wanaondoka, Prince Kim anatoka nje. Anasema vipi, na maana sasa hivi niko huru kutoka, eh? Kimuuni anasema kwamba mfalme amefanikiwa kuwashauri mawaziri na ametoa oda adhabu yako iishe leo. Jamani, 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 nimshukuru vipi huyu mfalme? Anaongea hivi lakini ni kwa kejeli, hamaanishi. Maana yeye anaamini mfalme ndiye aliyemfunga, kwa hiyo kumfungulia haimaanishi ni tendo la wema. Basi anaingia ndani, anachukua mzigo wake, kuna sehemu anataka kuelekea. Sasa Kimuuni anamuuliza unaenda wapi? Lakini mtaalamu ajibu anaondoka. Kimuuni anasema mtukufu, usiende. Kwa nini unanizuia wakati haujui naenda wapi? Si unaenda hospitali alikopelekwa yule binti? Oh, kumbe kila kitu unajua. Sasa kwa nini nisiende? Au kwa sababu yule binti anapendwa na mfalme? Mtukufu Kimuuni, kumbuka nilimwachia Yeoni, lakini huyu shamani huli siwezi kumwachia. Najua mfalme anamtaka kwa sababu anafanana na yule binti Yeoni, lakini mimi ni tofauti. Mimi nampenda huyu binti, yeye kama yeye, kama alivyo. Auoni kama mimi ndo mtu sahihi tofauti na mfalme anayemfananisha na mtu mwingine? Haulioni hilo? Sasa anaondoka hivi, mtaalamu anamzuia. Anasema lakini kumbuka wewe ni prince. Hicho cheo sasa hivi kinanikera sana. Na kama ningekuwa na uhuru na uwezo wa kukiondoa, ningekuwa tayari nilishakiondoa muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba uniache. Haya bana, mtaalamu anaondoka, anaelekea hospitali. Sasa hii hospitali bana ni hospitali ya watu maskini sana. Na mtaalamu anafika hapa analalamika kwamba binti amepotea, kwa nini hamjamtafuta? Na hapa anamzungumzia binti Yeoni. Sasa mzee anasema binti mwenyewe mmoja, halafu ni mhalifu. Ndio nchi nzima ianze kuhangaika kumtafuta au? Kama mhalifu akipotea, askari watamtafuta, ndio kazi yao. Sasa kwa nini unanifokea mtu ambaye sina hatia? Na wakiwa wanazungumza hivi, kuna mzee anaingia hapa. Anaingia analia sana, anasema nakuomba daktari ukamsaidie binti yangu, binti yangu anakufa. Wewe kuwa mvumilivu bana, daktari anakuja baadaye. Mzee anasema lakini muda umepita mrefu, daktari hajafika tu mpaka saa hizi, binti yangu atakufa. Kama kuna dokta mwingine karibu naomba umuite, binti yangu atakufa. Hebu niache kusumbua watu. Kama una hela toa hela tukutafutie dokta binafsi. Kwani wewe unafanya nini wakati unaambia mtu anakufa? Hivi hata uone aibu kuongea hivyo kama kiongozi wa serikali? Ona naye mwingine huyu ameshaanza kuingilia mambo ambayo hata hayamuhusu. Sasa mzee anainuka, anasema kama una jambo jingine la kuzungumza hebu toka. Ushaanza kunikera tu humu ndani. Yaani mpaka prince ana mind. Wakati huo upande wa pili huku nje tunamuona binti Yeoni ndo anafika hii sehemu hapo hospitali. Na anapofika watu wanamsema vibaya, mhalifu huyo, unajua tena. Wanaona ni mtu mbaya lakini hawajui tu ukweli ambao uko nyuma ya pazia. Basi binti anafika, hii ndio sehemu ambayo atakuwa anakaa. Hapa ndio uhamishoni. Yaani hii ni hospitali ambayo iko nje kidogo ya mji. Na ni hospitali ya watu maskini sana. Ni hospitali ambayo haina chakula, haina madawa. Madaktari wenyewe wako wawili, sijui mmoja ambaye anaitwa huku na huku. Huyo huyo anahudumia maofisho ambao ni viongozi majumbani kwao. Na kama sasa hivi hapa daktari hayupo, kwa hiyo wanaohudumia watu ni manesi, na manesi hawezi kukutibu, wanakupunguzia tu maumivu na nini. Unajua, ni hospitali ambayo iko katika hali mbaya sana. Na binti Yeoni haya ndo makazi yake mapya. Sasa anaingia ndani, anakuta wagonjwa kibao, na akiwa anashangaa shangaa ndo anamuona Prince Kim. Na usije ukasahau binti anakumbuka kila kitu, kwa hiyo anafahamu kwamba huyu ni Prince Kim. Sasa mtaalamu baada ya kumpima huyu binti, anawaagiza wakalete baadhi ya vitu vya kuweza kumtibu binti, kwamba tumbo lake kuna kitu kimekwama, kwa hiyo ndio maana tumbo linamuuma sana.
Sasa kidogo hivi anamuona binti, anabaki naye ameduaa, akatoa macho. Sasa dawa inapofika anawaambia wamshike huyu binti, maana dawa ni chungu, wamshike wamnyweshe kwa nguvu. Binti hataki, anaijua hiyo, lakini lazima amnyweshe kwa nguvu. Sasa anamwambia binti, unashangaa nini? Njoo usaidie hapa, njoo mshike tumnyweshe. Sasa binti anafika anashika pua. Hey, hii ndio staili ya Kiafrika kunywesha uji watoto. Inapochague ufe au unywe uji. Basi binti anatapika, na hii ina maana kwamba hali yake inaenda kuwa njema, maana vilikuwa vimekwama, sasa hivi vimetoka. Mzee anafurahi sana, aisee, maisha ya binti yake yameokolewa, maana alikuwa hana msaada. Haya bana, basi usiku unafika, mtaalamu anaelekea nyumbani. Anasema leo ilikuwa baraa leo, yani wagonjwa kibao. Siku ya leo umewasaidia watu wengi sana. Mtaalamu anasema nimefurahi kukuona tena. Najua haikuwa rahisi, na pia najua maumivu yalikuwa ni makali sana, lakini kwa kupona kwako asante sana. Mtaalamu anamshukuru binti kwa kuwa mzima. Anasema usijali, sitakuja kukusumbua tena. Nilikuwa na wasiwasi tu baada ya kusikia umepotea, lakini baada ya kukuona bado ni mzima na uso wako huo mbaya, moyo wangu tayari umelizika. Kwa hiyo ubaki salama. Lakini kabla ya mtaalamu kuondoka, wanakuja manesi. Subiri mheshimiwa. Mtaalamu anageuka anashangaa, anasema na nyie vipi tena? Nesi anamwambia kwamba leo umetusaidia sana, kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama inawezekana pia kesho uje. Mimi? Kwa nini? Nesi anasema kwamba hapa hatuna madokta wa kutosha, kwa hiyo tunahitaji sana msaada. Lakini mimi mheshimiwa, ile kila ninakwenda na kuwa maarufu tu, nitafanyeje? Binti anaongea moyoni kwamba yani mpaka leo naona utani wako haujabadilika, bado uko vile vile mcheshi na mwenye utani. Lakini muda wote huu kumbe Kimuuni alikuwa anawaangalia bodyguard wa mfalme, na kesho yake asubuhi na mapema anapeleka ripoti kwa mfalme. Ina maana binti anaendelea vizuri, kwa nilivyomuona anaendelea vizuri, afya yake anaendelea vizuri, kwa nilivyomuona mwili wake unaonekana tayari umeshaanza kupona. Na kaka je, anaendeleaje na hali? Sasa hili swali mtaalamu anasita. Mfalme anamuuliza kwani hakwenda nyumbani kwake? Anasema nilienda, na baada ya kumwachia huru anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana. Lakini mfalme anagundua kuna kitu hakipo sawa. Anasema ndiyo mfalme, najua kuna kitu unanificha, maana naifahamu sura yako inavyokuwa unaposema uongo. Japokuwa sifahamu ni kwa nini unanificha, sura yako inataka kuniambia ukweli. Kakaangu yupo na yule binti, si ndio? Aisee, mfalme anamfahamu Kimuuni kama kitabu, hawezi kumdanganya, maana wameishi miaka 8 pamoja. Sasa Kimuuni anapotoka, yule mpelelezi wa mfalme na yeye ndo anaingia. Kwa hiyo wanapishana. Lakini mtaalamu anaingia bila kujua waziri wa fedha amemuona, na moja kwa moja wanaitisha kikao. Aisee, ni magaidi hawa, wana maisha magumu kweli kweli. Sasa wanajiuliza nini kinaendelea, mfalme na mpelelezi wanachunguza kitu gani? Maana tayari wameshafahamu kwamba kuna kitu kinaendelea, lakini hicho kitu kinachoendelea ni kitu gani? Mmoja anasema kwamba itakuwa anafuatilia siri za mfalme aliyepita, yani baba yake, na ndio maana Enuchi wa mfalme aliyepita ameamua kujiua. Waziri wa fedha anasema ni kweli kabisa, itakuwa alienda kumhoji Enuchi wa mfalme aliyepita, lakini kabla Enuchi kumpatia majibu, Enuchi akaamua kujiua. Sasa hao wakiwa wanazungumza mawazo yao, wanachokihisi kinaendelea, mzee anaongea moyoni, anasema mimi najua mfalme unafuatilia kifo cha binti aliyefariki miaka 8 iliyopita. Huyu mzee ni master, yani sio kama hao wengine atakuwa ni anataka kujua sijui nini akaamua kujiua. Mzee anafahamu jambo la msingi ni lipi kwa mfalme. Basi mzee anatoa maagizo kwamba huyu mpelelezi wa mfalme anatakiwa naye apelelezwe. Kwa hiyo watafute mtu aanze kumpeleleza. Wakati huo upande wa pili huku mpelelezi anamwambia mfalme kwamba nimefuatilia kila kitu, nimewahoji baadhi ya watu na nini, lakini hakuna mtu ambaye amenipatia majibu yoyote yanaweza kutusaidia kwa lolote. Inavyoonekana mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kutusaidia ni yule Enuche aliyejiua. Lakini mfalme anapojifikiria kuna mtu anamkumbuka, Kotiledino. Kamtafute Kotiledino. Huyu ndiye alikuwa mwalimu alikuwa anamfundisha binti kuwa Clown Princess. Lazima kuna kitu anajua. Nenda kamuulize kuhusu ule usiku ambao Yeoni alizimia na akaanza kuumwa. Na pia mume wa princess amesharudi. Kwa hiyo na yeye pia nenda kamuulize maswali kama kuna kitu anakumbuka. Tunaanza uchunguzi upya. Nimeipokea amri yako mfalme. Haya bana, sasa upande wa pili huku, kumbe pia Seoli ameagizwa na Yeoni kwa Kotiledino. Yeoni pia anaamini kwamba huyu mama atakuwa anafahamu kitu. Basi Seoli anaingia ndani na anapokelewa vizuri kabisa. Anapewa vitafunio tafunio nini na kahawa, na pia Kotiledino anamsifia sana Yeoni kwamba alikuwa ni binti mwenye akili sana, moyo mzuri, na ndio maana ile siku binti anaondoka, namna alivyokuwa anaangaliana na Clown Prince niliumia sana, mpaka leo moyo wangu unaniuma. Sasa binti anamuuliza kwamba hamna ambacho ulikiona ambacho kilikuwa sio cha kawaida, labda walimbadilishia chakula au kinywaji, au kama kuna mtu ambaye alikuja kumuona, niambie chochote kile ambacho unakumbuka. Mama anasema kiukweli hakuna jambo la ajabu ambalo nakumbuka, lakini kidogo hivi anasema ule usiku nakumbuka princess alikuja na alikuja kumuona Yeoni. Umesema princess alikuja? Walipokuwa wadogo walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Kwa hiyo niliamini amekuja kumjulia hali tu rafiki yake. Kwa hiyo ina maana walionana tu alafu akaondoka? Hapana. Princess alionekana kama mtu mwenye mawazo mengi sana. Sijui ni kwa nini, lakini hakuingia ndani. Baada ya kuulizia hali ya Yeoni tu aliondoka. Aisee, wanaanza kuchimbua bana. Sasa huku nje tunamwona mtaalamu wetu mpelelezi, Gongtae. Yupo na ramani yake hapo, anayetafuta nyumba ya Kotiledino. Sasa anaamua kuulizia, wewe mwanangu, na patafuta kwa Kotiledino bana. Nasikia naishi mitaa hii, unaweza ukaona pafahamu nyumbani kwake? Maana nimeambiwa ni maeneo haya haya. Kotiledino. Nyosha tu barabara, nyumba yake iko pale mbele. Sasa mtaalamu akiwa anaenda, tunamwona binti naye ndo anatoka. Ina maana wamepishana, baki kidogo tu yani angemkuta. Lakini Gongtae anapofika anakuta mlango uko wazi. Mi sio fala. Anafahamu kabisa utamaduni wao huku waga wachagi milango wazi. Kwa hiyo akawa ameshafahamu tu huku ndani kutakuwa hakupo sawa. Anafungua mlango taratibu kwa uangalifu. Bwana bwana, hey, wanamkosa na upanga, lakini yuko fiti, kamweka ninja wa kwanza, wa pili kutoka hivi, hey. Ah, we. Mbio, huyu mwingine naye kaachia mbio. Sasa mtaalamu anaingia ndani. Ah, say amechelewa. Anakuta Kotiledino tayari wameshafanya mambo bana, wamemchinja. Amechelewa. Ina maana ukweli ameupata Seoli peke yake. Mfalme na Gongtae wameukosa. Na hii taarifa mfalme inamuumiza sana. Anasema maisha ya mtu mwingine yameshapotea. Naomba uniadhibu mfalme, nimeshindwa kutimiza amri yako. Ni kuadhibu kwa kosa gani ulilofanya? Kwanza, maisha yako pia yalikuwa hatarini. Kwa hiyo haya yote ni makosa yangu. Hapana mfalme, maisha yako na wewe pia sasa hivi yameshakuwa hatarini. Kwa hiyo kama unataka uache kazi ya upelelezi, mimi nakuruhusu, siwezi kukuzuia. Nimeshatoa maisha yangu kwa ajili yako, hata kama ni hatari kiasi gani, mimi siwezi kuacha kufanya upelelezi kwa ajili yako mfalme. Asante sana, na kuahidi kamwe siwezi kukusahau. Asante sana mfalme. Sasa mfalme anasema kwamba tunavyozidi kuchimba ndio mambo yanazidi kuharibika, lakini japokuwa hatuna ushahidi, tumeshafahamu kwamba kuna adui yetu ambaye yupo hai. Haya bana, upande wa pili huku Yeoni anauliza princess alikuja? Ina maana ameshaambiwa kwamba princess alikuja ule usiku. Seoli anasema ndiyo, kwani haukumbuki chochote? Tuone. Yeoni akiwa anafikiria, kuna nesi anaingia. We Shamani, unatakiwa uende mjini ukanunue dawa. Sawa. Na wale wako uzingue au uchelewe. Sitakuacha hivi hivi. Takuadhibu. Hey, yani angejua huyu ni nani? Dai se. Wewe baki upumzike tu. Ngoja mimi nikanunue dawa. Yeoni anasema hapana, twende wote. Kuna sehemu nataka tupitie. Basi na sehemu yenyewe ni kaburi la baba yake. Kwa mara ya kwanza leo amekuja kutoa heshima kwa baba yake, maana tokea amefariki Hakuwahi kuja kaburini, kwenye msiba hakuwepo, alikuwa mafichoni huko na shamani mkuu. Kwa hiyo leo ndo amepata nafasi ya kuja kutoa heshima na pia kuja kulia msiba, maana leo ndo msiba wake leo. Anamkumbuka sana mzee wake alivyokuwa anamsifia na nini, anaishia kutoa machozi tu. Seuli naye analia, maana huyu mzee kamlea pia, alikuwa ni mtu mwema sana kwake. Lakini Yeoni akiwa kwenye kaburi, tunaiona familia yake nayo inakuja, mama yake, kaka yake, wifi yake, nao pia wanakuja kaburini. Lakini wanapofika, Yeoni na Seuli hatuwaoni, sijui wameshaondoka, maana walikuwepo sio muda mrefu. Na wanapofika, Mwalimu Heo anagundua kuna mtu alikuwepo hapa, maana inaonekana kuna vitu vimechomwa sio muda mrefu. Sasa mama anamuita mwanae Mwalimu Heo, anasema Heom. Ndiyo mama. Unajua baba yako kilichomuua sio ugonjwa. Eh? Ina maana sasa mama anaamua kufunguka leo kwamba mzee alijiua mwenyewe. Anasema baada ya kumzika Yeoni, mzee alikuwa ni mtu mwenye maumivu kila siku. Baada ya Yeoni kufa, alikuwa anajilaumu yeye kila siku. Kwa hiyo baada ya Mwalimu Heo kufunga ndoa na Princess, mzee akaamini kwamba ameshamaliza kazi yake yote, hana haja ya kuendelea kuwepo duniani kuteseka, maana mwanaye ameshaoa, basi akaona apumzike. Kwa hiyo akayatoa maisha yake mwenyewe. Yaani Princess kusikia hivi kwanza akashtuka, maana kumbuka anafahamu ukweli wote na ni makosa yake kwa kiasi fulani. Hii kitu siwezi nikamwachia Princess, ndio nampenda na mkubali sana, lakini alizingua kwa kiasi fulani. Kwa mtoto ndio, lakini lazima naye pia alaumiwe. Mama analia sana, lakini kumbe Yeoni na Seuli hawajaondoka bana, hawakuwa mbali na nadhani wamesikia kila kitu. Kilio kinakuwa ni kilio mara mbili, kwa sababu hii inamaanisha kifo cha mzee kimetokana na kifo cha binti ambaye binti mwenyewe bado yupo hai. Na wakiwa njiani Yeoni na Seuli wanarudi, Yeoni anajilaumu sana, anasema kwa sababu yangu mimi, nimepelekea baba amefariki. Yeoni anajilaumu, anaona kama yote haya ni makosa yake yeye, maana kama angekuwa hai asingekufa, basi mzee angekuwa hai, lakini sio makosa yake. Sijui tunasemaje hapa. Seuli anasema madam, at least basi mwambie mama yako kwamba upo hai, jionyeshe kwa mama yako basi, at least mama yako peke yake. Lakini Yeoni anakataa, anasema kama ulivyosema haitakuwa salama kwa familia yangu kama wakijua, maana tayari ameshagundua kwamba kuna siri kubwa sana kwenye kifo chake, siri ambayo ni hatari kama ikitoka kizembezembe, siri ambayo familia yake, mfalme na yeye mwenyewe watakuwa hatarini kama asipokuwa makini kuitoa. Kwa hiyo mpaka pale utakapofahamu ukweli, anatakiwa aendelee kuishi kama mfu. Haya, upande wa pili ndani ya jumba la kifalme. Leo Malkia akiwa anatembea tembea zake, anakutana na mashamani wa jumba la kifalme. Sasa wanampa heshima, anasema nyinyi ni mashamani wa kifalme, nini kimewaleta huku? Queen Daga ametuambia kuna roho inawasumbua inalia huku, kwa hiyo tumeagizwa kuja kuizuia ili isiwasumbue. Ah, kumbe. Basi niwatakie kazi njema. Sasa Malkia baada ya kuzungumza na mashamani anaondoka, lakini kidogo hivi anashtuka kuna mtu kamuona. Anasema subiri kwanza, simameni. Mashamani wanasimama, anamsogelea sasa yule binti. Na binti anapogeuka anagundua kwamba ndo yule yule binti ambaye alimuona siku ile, Ilizi. Unafanya nini hapa? Abe, wewe si unatakiwa kupelekwa uhamishoni. Sasa niambie unafanya nini hapa? Binti anasema sio mimi ninayepelekwa uhamishoni, ni yule binti ananyonya magonjwa. Sasa kama sio wewe, ile siku ulikuwa unafanya nini pale? Mimi ile siku nilikuwa naenda kumsaidia Shamani Wall mara moja tu, lakini mimi hapa sio Shamani Wall. Sasa Malkia anashangaa, ina maana kumbe muda wote huu nilikuwa naamini ni huyu, kumbe sio. Unasema? Yaani unaambiwa Malkia anarudi chumbani kwake akiwa amechoka. Unaambiwa kama DJ Robotingwa, au sio bana? Sasa anafika chini anajiuliza, huyu Wall ndio nani? Kotile Joe, ndio mama. Mwagize mtu aende hospitali kule uhamishoni. Mwambie awai haraka kaniletee binti anaitwa Shamani Wall. Alafu haitakiwi mtu yeyote yule mwingine ajue. Sawa mama. Malkia ameagiza wakamlete binti Yeoni. Akimuona sijui itakuwaje. Bana. Haya, sasa usiku unafika, tunamuona shamani mkuu ndio anarudi kutoka mlimani. Na baada ya kufika anauliza kuna lolote ambalo limetokea wakati sipo, na anaambiwa kwamba kuna maagizo yameachwa Anatakiwa aende kumuona mfalme. Leo usiku tutafanya ibada ya pamoja. Kwa mfalme nitaenda kesho. Sasa anasogea mbele hivi, anakuja Junchuli. Mama, mama, hey. Anasema mama, dada Seuli leo kavaa nguo kama mwanamke. Sasa anamwangalia hivi, ni kweli kavaa nguo za mfanyakazi, maana madamu ameshapata kumbukumbu, madamu amesharudi, kwa lazima avae nguo za mtumishi. Bosi wake amesharudi kibosile, au sio bana? Japokuwa wanapendana kama mtu na dada yake, sio kama mtu na mfanyakazi wake, lakini mfanyakazi ni mfanyakazi, bosi ni bosi. Shamani mkuu anawaangalia tu, alafu anaondoka, amechoka bana. Sasa upande wa pili huku kwa Yeoni, binti akiwa nje anajaribu kufikiria, anaumiza kichwa, anaanzia wapi, anafanyeje? Ghafla kuna mtu anakuja hapa, na huyu mtu anamuuliza, wewe ndo Shamani Wall? Ndiyo. Na wewe ni nani? Malikia ameniagiza, anataka kukuona. Binti anashtuka, Malikia tena? Wakati upande wa pili huku kwa Prince Kim, akiwa njiani anashangaa anaitwa, na anapogeuka anakuta ni mfalme. Hey, mfalme kamfuata bwana, inabidi wazungumze kuhusu binti Yeoni. Sasa baada ya kuingia ndani, wanakaa chini bana. Hey, mtu na kaka yake. Hii shughuli ni ngumu. Kwanza wanapeana kinywaji, alafu mfalme anauliza, kwa nini haupo makini? Una maana gani kusema sipo makini? Nimesikia umemfuata binti kwenye ile hospitali. Ah, ni kweli kabisa ambacho umekisikia. Mwanamke wa moyo wangu anapitia wakati mgumu. Kama mwanaume wa kweli nawezaje kukaa na angalia tu? Nisikilize kaka, tayari nimeshakwambia. Mimi sijali kitu kuhusu cheo changu, na muda wowote nipo tayari kukivua. Au umesahau? Nilikupa amri ukae mbali na binti. Ina maana amri yangu unaipuuzia? Mfalme, kaka. Aisee, hii ishakuwa ya moto hii, mambo ni mazito. Sasa upande wa pili huku Malikia anajiuma kucha tu, anamsubiria binti afike. Shamani Wall anataka kumuona. Aliambiwa kwamba anafanana na Yeoni, lakini alipomuona yule ambaye sie akaona mbona hawafanani. Sasa leo anaambiwa kwamba yule sie. Sasa kama yule sie, ina maana inawezekana wa kweli ni kweli anafanana na Yeoni. Sasa binti anafika, anaingia mpaka ndani mbele ya Malikia. Anafika kama kawaida, anaambiwa toa heshima kwa Malikia, lazima utoe heshima. Kwa hiyo anashuka chini kutoa heshima kwa mtukufu Malikia. Sasa Malikia anageuka anamwangalia binti, wakati huo binti anainua sura, anainua uso. Malikia anamwangalia binti, anainua uso, na mwishoni wanakutana uso kwa uso bwana. Binti huyu hapa, Malikia anamuona. Bwana bwana. Sura ya Yeoni hii hapa hii. Wewe, sijui inakuwaje hapa, lakini huu ndio mwisho wa episode ya 21. Tumefika tamati. Aisee, ili kufahamu nini kinaendelea, tukutane katika episode ya 22. Katika hii hapa sina la ziada, niseme tu see you on the next one.